Puma spell. Puma man.
Tony nini?
Kuza regi na mimi.
Yebo JB, betheni kuwe.
Tony nini?
Betheni kuwe. Andiphinde ndithethe nayo into eyi-one oko mna, ndiva? Andiphinde nayo into eyi-one oko mna. Betheni kuwe. Yabo mntaka zirude kanjani kum? I've been telling you the same thing over and over again. Why must I repeat myself to you? Why? What is this?
Mwanangu Tony, oya Tony, ah.
Waliambie malaya lako.
You know what? I'm just sick and tired of this now. I'm just sick and tired of this.
What's up
There's no... You know what? Don't you ever, ever again call me. And if I kuwe, ungaphinde undifonele mna. And if stick with your friends. Don't you ever call me ever in your life again.
Sasa mwanangu ndo nini sasa?
nini kuhusu nini?
Kuhusu nini mwanangu nakuja anza kumtukana tukana demu wangu mwanangu, ndo michongo gani sasa?
Kwanza mwanangu, yani mimi napambania rafiki yangu masuala ya financial, rafiki yangu tunapambana huko tunanusurika kufa. Wewe upo busy rafiki yangu na hili manzi ambaye manzi kila siku rafiki yangu anakanyagwa na washikaji wengine, anapigwa na mademu wenzake rafiki yangu wanamkanyaga kinoma rafiki yangu.
Oya acha, oya basi basi mwanangu. Habari za mwanamke wangu achana nazo au handle it. Wewe umeondoka hapo msimu unaenda kupiga michongo unakuja na kibunda kiko wapi? Mtu unajua una hema una nini? Viko wapi? Viko wapi vibunda umesema unakuja na vibunda?
Mwanangu leo nikuta huko yani nikikwambia hapo huwezi hata kuniamini mzee baba. Wasi tumeenda kwa mdosi huko rafiki yangu kwenda kumpiga rafiki yangu mdosi rafiki yangu kawakanyaga wote rafiki yangu kawapiga langu shaba za kichwa rafiki yangu wanangu wote. On the spot mwanangu mpigo shaba nimekauka pale pale.
Wale madogo wamekufa?
Alafu nisijue kimetokea msala gani mwanangu, ni kama coincidence mwanangu ile mdosi mwanangu ile kunisamehe mwanangu niachia mwanangu wewe sepa amsha. Yaani sielewi mpaka dakika hii mzee kwa nini kaniachia? Sijui kitu gani yani mwanangu sielewi. Yaani ni kama zali la mentali. Kwa kama muujiza mwanangu mimi yani nikaona bwana no muda kupoteza mwanangu hapa nikuamsha. Kwa hapa ninapokuambia mzee baba ni sielewi.
Tony, Tony, umeona mwanangu, umeona mwanangu. Mara ngapi mimi nakwambia kuhusu siku zako? Huna hata wiki rafiki yangu. Huna hata wiki umetoka jela. Unaenda kupiga michomoko. Jela umepoteza siku zaidi ya 700, miaka miwili mwanangu uko jela. Kuna vitu kibao ungetakiwa kuvifanya sasa hivi. Vitakupa maendeleo. Umetoka sijui na siku ngapi, sijui siku tatu hizo, unaenda tena kupiga michomoko. Angalia, okay. Piga mahesabu. Halafu kila kitu unachokifanya madhara yake na mimi yananigusa. Umeanza kuuza madawa mle kwenye baba shop, mwisho wa siku mwenyewe nimefukuzwa kazi. Sasa hivi umeenda kuiba huko, umenusurika kifo. Ungekufa ingekuwaje? Wewe unajua kabisa kwenye nchi ya watu hatuna michongo, sina hela, ningefanya ningekuzika vipi mwanangu? Wewe ningesafisha mwili wako vipi? Kwa wakati mwingine usifikiri kuwa na ndevu nyingi ndio kuwa na akili nyingi bro. Unazingua kinoma. Yaani hapa ni sign kwamba there is something that you supposed to do. Yaani vitu vyote tunavyovifanya ndio maana vi succeed kwa sababu you are forcing. You are forcing, una force. Umeanza kuuza madawa, sio ukafikiri utakuwa tajiri, utaanza kuonyesha mabugatti, angalia umeishia jela. Leo hii unaenda kupiga michongo umenusurika kifo. Mungu basi anakuonyesha kuna sehemu unatakiwa, pengine wewe hujui, unatakiwa unaimba kwaya.
Sikia. Kwa sababu unavyofikiri hapo strategy zinazokuwa ziwe vipi? Hapa lengo ni kujikwamua. So unafikiri unafanyaje hapo mwanangu?
The problem wewe ni kichongo mpo. Nimeshakwambia mwanangu. Haina haja ya sisi kuogopa kuanza upya. We can start from the start. Twenzetu Bongo. Sasa hivi serikali ya Bongo inatoa opportunity kwa vijana kama sisi. Tatizo lako kuwa unaogopa kuanza upya mwanangu. Tunaweza tukaenda Bongo afu from easy tukashangaa tuna win tukamaliza kila kitu.
Mwanangu yule Mungu. Wewe mwanangu ni tukunyema. Unajua tukunyema? Tukunyema fala hujielewi mwanangu. Yaani mwanangu unanipa ushauri kuja bongo.
Wewe fa, wewe umeniomba ushauri.
Wewe ni mshenzi ni rafiki yangu wewe.
Tunafanya nini? Tuna miaka mingapi hapo mwanangu?
Miaka mingapi wapi? Hivi mwanangu unarudi bongo leo hii mwanangu maisha sura mwanangu unapangusa mavi unapangusa vinyeshi rafiki yangu leo hii wanakutuma rafiki yangu tu kisa wana degree na hizo masters. Ukienda kule mwanangu wanakutuma mkuu mzima rafiki yangu. Umekaa miaka yote hii maugaibuni unaenda bongo leo hii wanakutuma watoto upige deki wanakusonya na kutemea macho rafiki yangu. Kwa mwanangu Justin, there's something wrong with your head. Pengine hawa mademu mwanangu wanakufanya unakuwa soft sasa hivi unakuwa nyoro nyoro.
Sio kwa maneno. Acha mambo.
Wewe mwanangu ukienda bongo leo unaenda kufanya issue gani? Yaani wewe mwanangu wewe na limwili na misuli mpaka kama hayo wangu unakaa kama lialia na watoto wa kike hao ambao kila siku wanakanyagwa rafiki yangu.
Oh, basi acha na story za mwanangu.
Jiongeze babu mtoto wa kiume wewe. Unarudi bongo leo mwanangu watoto wadogo unaanza kutuma. So kutoka ugaibuni au kutoka kwa mama Asha tuko Mwananyamala. Nenda bongo mwanangu. Mtu wani upo na strategy ya kibao mwanangu, yani ushapiga midoso kama yote mwanangu.
Umepiga wapi?
Sikia. Wewe sikia nikwambie. Mimi kaka yako, wewe tulia. Mimi nitaangalia hizi strategy namba zinakwenda mwanangu, namna gani tunakwenda. Huu msala umetokea namna hii mwanangu, which means mwanangu there is something. Sio unanielewa vizuri. Wewe niamini mimi. Lakini swala la unakaa kaa mwanangu, unaanza kuwa soft mwanangu, unaanza kunyorola nyorola kuwa kama Swazenji.
Sikia, sikia.
Usio kama Swazenji mwanangu, hamna kurudi bongo.
Sikia, sikia. Sikia nikwambie kitu Tony. Kaa fikiria, umiza kichwa chako. Hakikisha mikakati unayokuja nayo iko straight, imenyoka bro. Usika na tension zako za michomoko, tension zako za kuuza vitu fulani. I'm not in bro. Sitofanya.
Watu waoga waoga.
Oga wapi sasa? Mimi sio muoga.
Unakaa kaa tu mwanangu, huyo manzi rafiki yangu anakanyaga kanyagwa na watoto wa kike, anakanyagwa na wadau wengine.
Oh, achana mimi, achana. Achana, oya, achana mimi. Achana mimi.
Unakaa unakondeana tu rafiki yangu.
Wewe una manzi, wewe una manzi. Manzi yako uko wapi? Sasa sikia.
Tafuta hela.
Sikia. Udemu mimi nikwambia nilikuwa nimeshakufisha naye. Sasa hivi nimesharekebisha mambo yako fresh. Wewe unakuja unatukana tukana leo kuna haribika. Umanzi leo ondoke, leo niko naye. Nenda kule mwanao kule, ni yule muuza bangi yule utawala kule, kesho asubuhi tutakutana. Fresh.
Wewe ushakuwa soft ndugu yangu.
Soft wapi wewe sasa una demu? Taongea basi. Leo umiza kichwa utanipa wazo.
Ah, Tony wewe mwana vipi ndugu yangu? Nafurahi kukuona ndugu yangu toka jela miaka mingi.
Hiyo furaha inatoka wapi?
Nafurahi kuona ndugu yangu, kwani kulikoni?
Wa una ndugu na mimi wewe? Alafu wewe jinsi ninavyokuona ni wewe ndo mchawi mwenyewe. Yaani wewe jinsi ninavyokuona ni wewe ndo unaleta uchawi.
Sikiliza, mimi sio mchawi.
Hiyo furaha inatoka wapi mpaka dakika hii? Furaha inatoka wapi?
Nafurahi kuona ndugu yangu miaka mingi sikuoni, nasikia jela kwa baya kule.
Nani kakwambia kama jela kubaya?
Watu wanapozungumzia tunawazia ni hivyo hivyo.
Kwa mimi matatizo ambayo nayapitia, kazi kufukuzwa na mambo yote, wewe kwako ni furaha, unafurahia, si ndio? Yaani wewe mshenzi wewe. Wewe ndo mchawi mwenyewe jinsi ninavyokuona yani.
Na kwamba nisikilize, usitumie hasira.
Ile mitonyo pale unaoipata leo unafurahia ni kuisangalai peke yako, si ndio?
Mwanangu una hasira na mimi. Sikuelewi.
Sasa sikia mwanangu. Wewe mpumbavu, nitakuja nikuzingue ipo siku. Hela ule peke yako yani mtonyo unaopata yani ile unapokula peke yako unaona fresh yani. Em fresh.
Ah, tuacha hivyo.
Wewe, wewe.
Unafanya mambo gani tena hayo?
Wewe, nitakupasua wewe fala wewe.
Bwana acha mambo ya hivyo Tony.
Nitakuvunja. Leta simu mama.
Sawa, hamna shida.
Oya, sepa. Sepa.
Hayajaishia hapa.
Mdogo wangu una vituko sana mwanangu. Kwa hiyo ile unakaa nje kifua game nini mwanangu, kila mtu ajue kwa ulikuwa unanjunja ndani yani.
Unajua Tony ndugu yangu, wakati mwingine najuta kwa nini ndugu kama wewe. Yaani wewe umefanya maisha yangu kuwa kama kinyonga. Haieleweki rangi yangu ni ipi. Yaani maisha yangu nazidi kuyazorotesha, nashindwa kujihudumia, nashindwa kumhudumia demu wangu, nashindwa kupata kazi hapa mtaani kwa sababu ya tabia zako. Kila sehemu mimi nikipita mimi nanyoshewa vidole kwamba huyu hapo ni mdogo wake na kaka kijambazi. Yaani samaki unauza wewe lakini harufu unanitupia mimi. Wewe ni brother ambaye ungetakiwa unaonesha step, sehemu nzuri ya kupita ni ipi, sehemu mbaya ya kutopita ni ipi. Lakini wewe ndio unanikandamiza. Sikia nikwambie kitu. Kama hii tabia haitoisha, kama hutakuja kujirekebisha, I swear. Mimi na ndoto zangu za kutimiza. Ipo siku utakuja kwenye hiki kibanda utanikuta. Mimi niko tayari niende nyumbani kwa Masamia nikaanze upya. Afu wewe utabaki na hii South Africa yako unafanya mambo yako ajabu ajabu.
Sasa hivi vipi mwanangu?
Fresh tu.
Una kawaida?
Ah, ama kawaida yote.
Na pamekucha baba. Naona leo mwanangu umewahi mwanangu.
Kama kawaida.
Da, nimechelewa chelewa, si unajua tena harakati mwanangu.
Nimewahi majanga tu.
Majanga gani tena? Mbona
Ndugu yako Tony.
Tony kafanya nini tena?
Nilipokuwa kuja kazini kumara kwenye kona hapa.
Ehe. Imekuwaje tena?
Ni bora hivyo umefika.
Imekuwaje tena ndugu yangu?
Sijui nitakwambiaje.
Kwa nini?
Simu yangu kanyang'anya. Unacheka nafikiri mazuri. Au ndio kamtuma. Sababu ndio mshikaji wako sana.
Amna. Da.
Kanikaba kweli kweli.
Sema amekukaba ameondoka na simu yako.
Kaondoka na simu yangu na kila kitu mle umeona jua.
Da.
Contact number za customer, booking zote kwa kwenye simu hii.
Unajua nini? Tony sasa hivi hayuko sawa. Umeona? Yaani kuanzia alivyopigwa chini hapa, yaani Tony hayuko sawa mwanangu.
Na ibora tu mo hiyo habari asije kuipata bosi mkubwa. Itakuwa matatizo.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Sawa, sisi wote kama ndugu au vipi? Hii issue ikaushie, isifike kwa bosi. Mimi nitaongea na Tony. Napokuwa mimi nitakuja kukuambia wala wala usiogope ndugu yangu. Sisi wote familia. Au vipi?
Maana naona kama utamwambia
Mimi nitamwambia ndugu yangu, niamini mimi.
kiongozi mkubwa akishakuja kujua mo. Maisha yako yatakuwa matatizo makubwa.
Ndio maana nimekuomba Saidi, sisi kama ndugu, mimi issue nitafanya, mimi nitaimaliza. Mimi nitaimaliza.
Wewe malizana naye, hamna noma.
Mimi nitaonana naye Tony after amalize issue. Sawa?
Hamna noma.
Vipi babu Ali bado hajaingia?
Bado hajaingia.
Okay. Sasa ina noma.